Kwa majina ni Blessing Heart of the Lion. Mimi nataka kuongelea mambo ya Kalonzo. Mimi naambia Wakamba kumesha kucha. Naambia Wakamba jua limeangaza. Ukiangalia saa hii sasa Kalonzo saa hii sasa yeye ndo anaenda kukua nyota. Kalonzo sasa saa hii yeye ndo baba sasa, macho yake iko kwake. Niliwaambia wakati moja, wakati Uhuru alitembea tu na Kalonzo, dalili ya mvua ni matope, na ni kweli watu waoge ndani ya matope hayo. Na Kalonzo sasa yeye ndo sasa anaenda kusapotiwa na baba. Na sisi ile kitu tunasema chenye baba amesema ndo tutafuata. Maana baba akisema Kalonzo tosha ni tosha. Alivyosema Kibaki tosha, Kibaki alitosha na akang'oa Moi. Tunaweza dharau Kalonzo na huyu Kalonzo mshangae ndo anang'oa Ruto. Maana baba akishasema amesema. Mimi ninasema kama mnabaki mnadharau Kalonzo, Kalonzo yeye ndo mtashangaa sana anang'oa Ruto. Ukiangalia picha Peter Munya ndo huyu ana support Kalonzo. Ukiangalia Eugene Wamalwa ndo huyu ako kwa Kalonzo. Ukiangalia watu wameanza kusupport Kalonzo kwa sababu wameshaona ako na uongozi ndani yake. Wanasema sio walilolidharau lilifanyika la pembeni. Mnaweza kumdharau Kalonzo na yeye afanyike wa pembeni, yeye ndo atamng'oa Ruto hapo. Kalonzo anaweza jiuza hata Central. Kalonzo anaweza jiuza Western. Kalonzo yeye anaenda kuwa kiongozi. Tukubali tukatae, tuchimbe tuchimbue, tulie tunyamaze, tunyolewe tukose kunyolewa, tukanyagike tukose kukanyagwa. Kalonzo baba akishasema tosha ni tosha, tukubali tukatae, na huyo ndo atakuwa mshale wa Ruto na kiboko cha Ruto. Maana baba akishashika Kalonzo kwa mkono, amtembeshe Western, amtembeze kule Central, amtembeze Nyanza, amtembeze kila mahali. Nyinyi ni wakina nani ndio muweze kusema ati Kalonzo hawezi kuingia hapo? Ataingia. Maana baba yeye akishaachilia baraka zake juu yake ni hivyo. Alivyoachilia baraka juu ya Kibaki, Kibaki aliingia. Kwa hivyo ile kitu chenye kiko, whether we like it or not, whether we cry, whether we do what, Kalonzo yeye ndo anaenda kung'oa Ruto. Hiyo ni kitu chenye kiko. Ninajua point imekuwa taken. Ile kitu chenye kiko tena kingine tunasema hivi. Maafa inafanyika katika taifa la Kenya vibaya sana. Na unakuja unapata hata leo tu leo kuna maafa yamefanyika hata hapa ghorofa 7. Mama amepatikana kwa nyumba akiwa uchi, ameuawa usiku. Unaona? Hiyo ni maafa inafanyika katika taifa letu. Ukiangalia huyu mwanariadha, huyu Kevin Kiptum mwenye amepatwa na ajali. Hii si ajali ya kawaida. Tusichukulie vitu zingine nomo. Hii si ajali ya kawaida. Huyu ni Eliud Kiptum, yeye ndo anajua na anahusika hapo kabisa. Na mimi ninawaambia nyinyi wa Kalenjin, Nyinyi wa Kalenjin mnajikula wenyewe, mnajitafuna wenyewe. Ile kitu chenye kiko tunasema muache kusema sijui nini nini. Hata uchunguzi ufanywe. Hii uchunguzi inafaa ufanywe. Huyu kijana amekuwa na nyota, na huyu kijana amekuwa akiletea Kenya dhahabu. Na huyu kijana yeye ndo angekuja kuwa kiongozi wa kesho. Sasa hii mnakuja kusema nini? Sisi tunasema serikali lazima mfanye uchunguzi. Ile kitu chenye kiko hapa, Eliud Kiptum amehusika. Hata kama ni mambo na ajali, siku hizi hata kuna mambo, kuna mtu anaweza fanya tu vitu zingine. Unaona? Eliud, ya, ole. So ile kitu yenye kiko, sisi tunasema tunakuja unapata Citizen. Citizen mwache kutuchezea. Hizi vitu unakuja unapata tu vitu zinatangazwa pale kwa news, ati kwa Citizen. Ati unakuja unapata vingine viko kwa serikali, ati vinaanza kusema RP. RP nini? Sasa ile alikuwa ako hai, nyinyi hamkuwa mnamsifu. Sasa hii amekufa, mnasifu yeye maiti. Mumefurahia vile amekufa, endeni mkule nyama yake. Endeni mkunywe damu yake. Maana maybe hiyo ndo tabia yenu. Ile kitu tunasema hata wazazi wa huyu ndugu wako wanalia. Hata wazazi wake wako wanalia. Ndio hii ni kilio cha Wakenya wote. Si ati mnakuja kujifanya hapa nyinyi ati mnakuja kusympathize. Mna sympathize na nani? Tumekataa na tumekataa. Kwa majina ni Blessing Heart of the Lion, roho ya Simba.